Unajua uzuri, tumekuja kipindi ambacho ndio mmefungua chuo, si ndio?
Yeah.
Ehe, kwa hiyo kuna wengine mnaingiziwa mabomu eh? Kuna wengine mabomu yashaingia.
Wengine tunamalizia.
Eh? Ndio unamaliza.
Wengine inafika mwisho eti.
Hatari. Hivi si huwa mnaingiziwa kwenye akaunti?
Kwenye akaunti.
Akaunti ambazo ilibidi mfungue mlipoingia chuo, si ndio eh?
Yeah.
Nani ashaye kujifungulia akaunti yake mwenyewe? Achana na ile ya kufungua akaunti ya benki.
Oh, nilisema kujifungua nikasituka. Ndio. Nikasema hiyo sasa hiyo.
Nani amewahi kujifungulia akaunti yake ya benki mwenyewe huko nyuma kabla hata kwamba kuna kitu cha lazima kwamba mkopo kama sina akaunti nitaingia, yani sitaingiziwa hela. Nani ashawahi kujifungulia akaunti yake mwenyewe?
Mimi hapa.
Wewe?
Ndio. Tuambie, ndio yeye anasema
Kwa maana hiyo Masai subiri. Kwa hiyo mmoja tu. Eh?
Wengi ila ameanza yeye kwanza, sisi tutafuata.
Mimi ndio nasema haya, mwingine.
Mimi hapa.
Wewe pia umejifungulia.
Yeah.
Na mwingine nani alijifungulia huko nyuma?
Mimi hapa.
Wewe? Sasa toka umefungua hiyo account shosti wangu mpaka leo, hebu niambie imekusaidia vipi?
Kwa sababu nilikuwa nasoma nje ya mkoa ambao ninaishi. Kwa hiyo mzazi wangu ndo alikuwa anautumia labda kunitumia hela matumizi shule. Kwa hiyo nilikuwa natumia kwa matumizi hayo tu. Lakini sasa hizi ndo naitumia sasa kwa kupokea huo mkopo kutoka bodi ya mikopo.
Ehe, na wewe mwenzetu?
Mimi imenisaidia kwa matumizi mengi sana. Cha kwanza ni katika kuhakikisha usalama wangu wa fedha. Kwa sababu unapokuwa unaweka fedha benki, cha kwanza unahakikisha usalama wake, lakini cha pili, mimi kivyangu na matumizi mabaya sana ya fedha. Kwa kitendo cha kuweka fedha benki imeweza kunifanya kidogo niwe na matumizi mazuri ya fedha. Kwa hiyo najivunia kuwa na akaunti benki kwa sababu ya kuweza kuhakikisha kwamba fedha zangu zinakuwa katika matumizi sahihi na usalama pia.
Na uzuri mabenki yamekuwa mengi, yani kwamba watu wanashauri watu wahifadhi pesa zao benki. Lakini kizuri zaidi ni kwamba wakawakumbuka na wanavyuo. Jamani, hawa na wenyewe ambao hawana discipline ya hela. Basi tuwasaidie akaunti zao binafsi, yani eti binafsi maalum niseme. Sasa zinakuwaje, inakusaidia vipi, unawezaje kuipata? Tunaenda kupata maelezo kutoka kwenye Zamandani.
Ili mwanachuo aweze kufungua akaunti, kwanza kabisa anatakiwa awe ni mwanafunzi au mwanachuo mwenye umri wa miaka 18 na kuendelea. Na pia mwanachuo huyo au mwanafunzi awe na kitambulisho cha wanafunzi. Kama hana kitambulisho, basi awe na barua ya utambulisho kutoka chuo inayomtambulisha. Pia anatakiwa awe na kitambulisho chochote kinachotambulika kisheria, na pia awe na picha passport mbili zenye kivuli cha bluu nyuma au rangi ya bluu nyuma. Na mwisho kabisa anatakiwa awe na kianzio cha shilingi 10,000 tu ili aweze kufungua akaunti ya mwanachuo. Lengo kubwa kuweka hii akaunti ya mwanachuo ni kumwezesha mwanachuo au mwanafunzi kupanga malengo yake ya baadaye vizuri, na pia kuweka mikakati kwa maisha yake ya baadaye vizuri kwa kujiwekea akiba. Faida ya kwanza ambayo ataipata mwanachuo huyu akifungua akaunti ya mwanachuo, kwanza kabisa anafaidika kupata ATM card ambayo itamwezesha kufanya miamala mbalimbali, na pia vile vile ataweza kupata faida ya kupata akaunti ambayo haina makato kwa mwezi, na pia atapata hamisho bure kabisa kutoka kwenye akaunti ya mzazi ama mlezi anayetaka kumsapoti kimasomo kuingia kwenye akaunti yake. Mwanafunzi huyu anapofungua akaunti, tunampa elimu sahihi pia kujibajeti, tunampa elimu sahihi ya kutofautisha mahitaji ya lazima na yasiyo ya lazima, na mwisho wa siku tunamweleza umuhimu wa kuweka akiba. Kwa hiyo tunawapa elimu sahihi kabla ya kufungua akaunti. Ni rahisi kabisa kwa kijana huyu kuweza kujipatia akaunti yake mahali popote, kwa sababu kianzio ni shilingi 10,000. Unaweza kuona tofauti na akaunti nyingine. Zipo akaunti ambazo kianzio ni shilingi 15,000, nyingine 20,000, nyingine 50,000, nyingine 100,000 mpaka 500,000 na 1,000,000. Lakini kwa akaunti ya mwanachuo tumemwekea gharama ndogo kabisa ya shilingi 10,000. Yaani ni wito wetu vijana sasa hivi hasa wa Kitanzania wawe na utaratibu au utamaduni wa kujiwekea akiba kwa maisha yao ya baadaye.
Haya, kwa wewe mwanachuo ambaye uko nyumbani ama mzazi ambaye una mtoto wako anasoma chuoni lakini somo ndio hilo umelipata, hiyo ni kwa ajili ya wanavyuo, ni account maalum kabisa. Nani hapa amefungua akaunti maalum hizi za kama akaunti ya mwanachuo benki yoyote? Ah, wewe umefungua eh? Ehe. Mmoja.
Mmoja.
Eh?
Kuna mtu alikuwa anasikia mwanachuo akataka kuenda kufungulia mtoto wake.
Yanasoma madarasa, nikafungulia ile, nikasema hiyo ni wanachuo wakubwa, sio ile.
Sawa, kwa wewe ambaye umefungua, huduma gani ambazo unazozipata unajua kwa hizi za kwetu sisi wanachuo na akaunti yetu?
Mimi kwanza nimefungua ile pale, lakini kwa kiasi kikubwa huwa naitumia kutoa hela pamoja na huduma zingine, kama labda nikitaka kujua nimebakiwa na shilingi ngapi, naenda pale naangalia. Lakini huwaga sifuatilii sana kwa sababu mara nyingi huwa niko busy kwa ajili ya mambo ya kichuo zaidi, lakini nikitaka tu kwa ajili ya kukamilisha muamala mara moja, basi naenda pale nafanya hivyo.
Labda huduma ambazo nyie kama wanachuo unaona kabisa ili mimi niende nikafungue account ya mwanachuo, basi labda waniwekee kitu hichi, wakiniwekea huduma hii hapa, mimi naenda nafungua account. Huduma gani ambazo wewe kama unatamani iwe?
Mimi nadhani huduma muhimu kabisa kwa mwanachuo ni huduma ya kumwezesha kutoa pesa bila makato, hususan kwa njia ya simu.
Tuchangamke jamani, sauti.
Kwa wale ambao wamejiunga na huduma za simu, kama tunavyojua wanavyuo wengi wanapatikana maeneo ya vyuo, na utakuta wakati mwingine hakuna huduma ya ATM, na hata ikiwepo wanavyuo ni wengi sana. Kwa hiyo mtu anaamua kufanya muamala kupitia simu. Kwa hiyo anapofanya muamala kupitia simu, kama kutakuwa na makato makubwa, maanake itakuwa inamuumiza. Lakini kama kutakuwa na makato madogo, basi inaweza ikawa huduma rafiki kwa wanavyuo.
Kama natoa pesa, kiwango kinachokatwa kitofautishwe na mfanyabiashara. Kama labda kwa mfanyabiashara wanakata shilingi 1,000, basi kwa mwanachuo wangejaribu kuangalia namna gani wanaweza kunipa unafuu ili niendelee na huduma za kibenki.
Huduma nyingine ambayo mimi ningeweza kusema ni upatikanaji wa huduma za kibenki bila limitations. Unajua unapokuwa mwanafunzi unakuwa na matumizi mengi yasiyo na kipimo. Ninaposema matumizi mengi sawa, inaweza kawa kitaaluma na matumizi mengine mengine. Kwa hiyo kuna utofauti kati ya mtu wa kawaida na mtu mwanachuo ambapo tunategemea azipate huduma za kibenki kwa muda wowote yeye. Hii ni pamoja na kumsogezea huduma za kibenki mahali ambapo yeye yupo, hasa za kichuo chuo. Inakuwa rahisi kumrahisishia kufanya hivyo na kuwezesha yeye kufanya kile anachotaka na kufurahia huduma za kibenki mahali husika.
Akaunti yako ya benki itakusaidiaje kufanya matumizi mazuri ya matumizi ya pesa yako? Itakusaidiaje akaunti yako eti?
Akaunti yangu ya benki inanisaidia kufanya matumizi mazuri ya fedha kutokana yani ninakuwa naweka kwanza malengo, sababu labda nimetumia labda kiasi fulani. Kwa hiyo ni tofauti na vile ambavyo labda nimepata hela kwa ghafla nimezishika mkononi mwangu. Naweza matumizi yakaja tu pa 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 nikatumia hizo hela kwa haraka. Lakini naweza nikaweka malengo, labda lengo la kwanza kutumia kitu fulani. Kwa hiyo akaunti ile inanisaidia labda kutoa tu kile kiasi fulani kadhaa cha fedha na zingine zinabaki. Kwa hiyo kidogo nahisi inapunguza yale matumizi ya haraka ambayo sio ya muhimu.
Leo hii unaweza ukawa na pesa yako benki, akatokea mtu labda akakuomba shilingi 2,000. Ni vigumu sana wewe kwenda benki kwenda kutoa 2,000. Kwanza muamala wa chini kabisa ambao unaweza ukaufanya ni kuanzia shilingi 5,000 kama sikosei. Kwa hiyo amekuja mtu ameomba 2,000, huwezi kwenda benki kuchukua 2,000 kumpa. Lakini kama ingekuwa nyumbani inawezekana ungekosa nidhamu ya fedha katika lile, ukachukua shilingi 2,000 ukampa. Kwa hiyo utaona tofauti hapo kwamba pesa zikiwa benki inakuwa rahisi sana kudhibiti matumizi yake kuliko pesa ambazo unazo mkononi.
Maana sisi kama wanavyuo kweli, yani hizi akaunti zinatusaidia kutokana na sisi wanavyuo kweli tunapenda yani vitu vingi vizuri, ukizingatia kwa sisi wasichana nini. Kwa hiyo unakuta ni tunapokuwa labda na hela hivi ya kuna ile kukomeshana, wewe amekuja na kitu hichi, labda huyu mtindo huu, huyu mtindo huu.
Kuna ile kukomeshana, wewe umekuja na kiatu hichi.
Kwa hiyo zile account kidogo zinatusaidia kwa sababu sisi wenyewe hapa wanavyuo kama wanavyuo lazima upendeze ama uwe mzuri. Kwa hiyo inakuwa inatusaidia, inachangia sana matumizi mabaya ya hela. Kwa kama tusingekuwa na hizi account, assume tungekuwa tunatumia tu, kila mtu anapewa hela yake kwa ghafla nini na kuwa nayo. So matumizi yale haraka lazima angekuwepo mengi na hela zingesha, kutokana na hii asili yetu sisi kama wanavyuo, kuna tabia fulani hivi imejengeka, ni kuna vitu tu lazima uwe navyo, yani lazima labda kuna ile kushindana, sijui katoka na hichi, sijui kuna mtindo gani. So imetusaidia sana kweli.
Mtu ambaye hana akaunti ya mwanachuo ambaye ni mwanachuo anakosa vitu gani? Nyewe wenyewe mnakosa vitu gani baada ya kuangalia? Sababu nyewe wote tumesikiliza pamoja. Ehe.
Kwanza ukiwa huna akaunti ya mwanachuo wakati wewe ni mwanachuo, kama una mkopo labda kutoka bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu, haitawezekana kwa sababu wao wanakuingizia hela kupitia akaunti yako. Kwa hiyo usipokuwa na akaunti, maana yake huwezi kuingiziwa hiyo hela. Kwa hiyo hapa unalazimika tu kuwa na akaunti hata kama huna interest ya kuwa na akaunti.
Kuwa na akaunti moja, lakini kuwa na akaunti ya mwanachuo ni nyingine ambayo ina faida yake zaidi.
Unamaanisha
Ndio hizo tunataka kujua wanakosa nini watu ambao hawana hiyo
Ndio.
Hawana akaunti.
akaunti ya mwanachuo.
akaunti ya mwanachuo.
Yeah, lakini pia tunapozungumzia kwa mwanafunzi anayekosa ile faida ya kutokuwa na akaunti, hatuzungumzii yule mwanafunzi ambaye anategemea kupata fedha serikalini ya mkopo, hapana.
Kuna mwingine anakuwa anapata kile kiasi ambacho wanafunzi wanamkopa anapata hela kutoka kwa wazazi. Kwa hiyo umuhimu wa benki hapo unakuwa una faida gani kwake? Cha kwanza ni usalama tu wa fedha zake, kwa sababu kunakuwa kuna matukio kadha wa kadha mnapokuwa mnaishi na jamii ya watu tofauti tofauti, wengine wanaibiwa fedha, vitu kama hivyo hapo. Lakini sasa ili kuzuia hiyo hadhara, basi unapoweza kuanza kuweka fedha zako benki, ule usalama unajitosheleza zaidi, kwa sababu fedha yako inakuwa mahali ambapo ni salama, tofauti na ile umeweka kwenye begi alafu unakuta baadaye tena hamna, unakuwa unapata kizungumkuti
Au ikitokea
Hatari.
kidogo, hatari kabisa.
kama ajali ya moto
Kuna watu wako vizuri.
Hela ikikaa benki inakuwa unatembea maskini lakini tajiri.
Kuna watu wanasema hela ina harufu.
Maskini tajiri.
Kwenye kipengele cha usalama hicho, kuna watu wengine hawana akaunti za benki, lakini wanatumia huduma za kipesa
Watu wananusa.
Ama akaunti ya
kwa mitandao ya simu.
Yeah.
Twitter.
Na wazazi walio wengi wanapowatumia watoto wao fedha hawatumii akaunti ya benki, wanatumia njia ya mitandao ya simu.
Simu ni kitu cha sisi kinasaidia kusafirisha tu pesa.
Unaweza
Sababu mzazi muulize katoa wapi hizo pesa zake.
Kinasaidia kusafirisha pesa, inasaidia kuhifadhi pia.
Katoa benki, kaingiza kwenye
Yeah.
Kwenye simu.
simu, anakutumia.
karusha
Anakutumia.
Au kama siku hizi kuna hizo huduma za sim banking, moja kwa moja kutoka kwenye benki kwenye simu
sim bank.
Anatupa kwenye simu.
yake anakutumia. Kwa hiyo na wewe pia kama ni nyingi unajua kabisa hizi simu na yenyewe haraka haraka saa yoyote unaweza ukatoa.
Anakutumia.
Sehemu yoyote ukiona tu ona wewe unabakiza kadhaa, unachukua zingine unazirushia kwenye akaunti yako ya mwanachuo.
Nanunua vocha mpaka inakwisha huko.
Uongo Masai?
Ndio anafanya mimi wenyewe sikai naye.
Wewe
Sasa
Lakini hata ikiwa kwenye akaunti ya
mwanachuo?
kweli wewe sio.
mwanachuo itakuwa imeunganishwa na huduma ya simu pia, kwa hiyo unaweza ukatumia pia.
Naona mpaka wewe unacheka kule. Tembelea kurasa yetu ya Facebook, andika hapo kama we ni mwanachuo. Hiyo akaunti ya mwanachuo inakusaidiaje? Utoe faida yako hapo kwamba inakusaidiaje ili wengine waweze kujua kwamba inasaidia namna gani. Na hata kama wewe sio mwanachuo na unatazama hii kipindi unaona unafurahi hapo, weka hapo hoja yako. Sasa hivi tunaenda mapumziko, ndio tunarudi mada yetu ya pili, usitoke hapo.